Ndugu washiriki, naomba kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema na kuweza kutufikisha hapa asubuhi ya leo ili kuweza kujadili kwa pamoja na kuwezesha utekelezaji wa mpango shirikishi na harakishi wa chanjo dhidi ya Uviko 19. Kama mnavyojua, mkoani kwetu ambapo katika siku hizi mbili tutajadili kwa kina kuhusu masuala mbalimbali yahusuyo afya na hususan chanjo dhidi ya Uviko 19. Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kuhakikisha inaweka mikakati madhubuti ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo utoaji wa chanjo ili kujikinga na jamii pamoja na kirusi kilichopoteza maisha ya mamilioni ya watu na kuathiri shughuli za maendeleo na kiuchumi duniani. Ndugu washiriki, napenda kuwajulisha wana Arusha kuwa wizara imejiridhisha na imehakikisha ubora wa chanjo ya Uviko 19 kwa kupitia wataalamu wetu na mamlaka husika. Tukielewa wote kwa jinsi hiyo chanjo inavyofanya kazi, itakuwa ni vizuri twende tukaelimisha wenzetu kule, na hasa kwa hizi dhana ambazo ziko potevu ambazo zinaendelea kuambiwa. Lakini tunakushukuru sana, na sisi sasa tulioko hapa ni mabalozi wa kwenda kuzungumza kule. Chanjo hii ni salama, watu tumechanja, tumeshapiga karibu sasa mwezi mmoja na kitu, tuko tunaendelea. Watu tunaendelea kumshukuru Mungu kwa hayo.
Kwanza kabisa niipongeze juhudi binafsi zilizofanywa na ofisi ya mkuu wetu wa mkoa pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zimeelezwa na wataalamu wetu. Ni kweli kwamba bado tunahitaji kufanya kazi kubwa ya kutoa hamasa hasa kwa wananchi wetu katika wilaya za ukifugaji. Moja ya wilaya hizo ni Longido, Ngorongoro pamoja na Monduli. Ni kwamba tunahitaji kuhamasisha, tunahitaji kuelimisha, na nimeona kazi nzuri iliyofanyika hapa katika semina hii ambayo tumeanza. Tumeona kuna mambo mengi ambayo tumejifunza kwa muda mfupi, na uhakika mambo haya yakipelekwa katika wilaya zetu yataleta tija kubwa sana, kwa sababu kuna maswali mengi ambayo wananchi wanauliza na wanahitaji majibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wetu wa leo una kauli mbiu inayosema afya bora ni mtaji, mapambano ya Uviko 19 ni wajibu wetu wote, tujumuike kuchanja, chanjo ni salama. Hii ni fursa muhimu sana kwa viongozi wa afya ya mkoa, wilaya na wadau kujadiliana na kubadilishana ujuzi na uzoefu na kuweka mikakati ya kuhakikisha upatikanaji wa chanjo ya Uviko 19 kwa wananchi wa mkoa wa Arusha.
Lengo la kikao hiki ni kwamba tunajua wote kwamba kuna tatizo hili la Uviko 19 katika nchi yetu na dunia nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kupitia kamati yake ya wataalamu aliweza kuweka mikakati madhubuti ya kupambana na ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa watumishi, watoa huduma mbalimbali, lakini pia kwa wananchi. Na ili tuweze kuwafikia wananchi kwa haraka, hatuna budi sisi viongozi wa mkoa kupata uelewa kwanza wa nini ni Uviko na nini ni chanjo, kwa nini chanjo imekuja, ili tuweze kwenda kuhamasisha jamii. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu.
Nikawa sasa nasikilizia, maana hata na mimi yale maneno ya uzushi nilikuwa nayasikia kwa wingi, na kama binadamu wengine kuna muda ukifikiria peke yako yanakuogopesha. Lakini nikaangalia kwamba kama viongozi wa kitaifa wamechanja, na kama ofisini pale nature za ofisi zetu ni kuwa na watu wengi muda wote, kwa maana ni ofisi za huduma za serikali, niliona ni busara kuchanja. Kwa hiyo nilichanja. Lakini kama ilivyo kwenye bega, kama ilivyo sindano zingine kama Crystapen na zingine, kwa kweli bega kweli iliuma kidogo, haihusiani na dawa, inahusiana na ile sindano, kama masaa matatu manne, lakini asubuhi nilivyoamka ilikuwa vizuri.
Lazima niseme ukweli, niliona kile kijihoma cha siku moja hivi au moja na nusu, lakini nikampigia daktari akaniambia sasa hapo ndio penyewe dawa hapo, maana imekukubali. Chanjo imefanya nini? Imekubali. Kwa hiyo usipopata reaction yoyote, maana yake aidha imekukubali au haijakukubali. Kwa hiyo ikawa imenikubali sana. Niseme tu kwamba baada ya siku mbili nilikuwa vizuri. Kuna watu wanasema unakuwa zombi, lakini hiyo habari sio za kweli. Niwahakikishie tu na siwezi kusema uongo kwa umri niliokuwa nao na majukumu. Yaani kila kitu katika mwili wangu, chochote mnachofikiria kiko vizuri mara baada ya kupata.